Kutoa kwenye cheki zako unaona kama inaweza kakupotezea pia pesa zako fulani.
Ya, pesa unapoteza pesa.
Okay. Kwa hiyo ndo huwa unatumika Uber kwa sababu ya kusaidia mahitaji kidogo kidogo.
Ya, afu ina save sana.
Okay.
Ya.
Nzuri sana. Kazi nyingine ambayo uliwahi kuifanya labda ya mtandao, kuna kitu kingine ambacho uliwahi kuifanya kwa mambo ya mtandao?
Ya, ya.
Kitu gani hicho?
LSS.
LSS.
L,
LSS ilikuwaje?
LSS ama jamaa nafikiria nilisikiaga kwanza.
Eh, eh, eh.
Ya, nilisikiaga ila nilikuwa kataa sana kuingia.
Kwa nini ulikuwa unakataa?
Sababu mi niliwahi kupigwa mtandaoni na Smei ya kile kipindi nataka kuja huku
Eh, ah,
2022.
mm,
Na kuna program moja ambayo ilikujaga kule kambini ilikuwa inaitwa Smei.
mm,
Sasa kuna jamaa wangu Sule, ya Sule alikuja akaniambia kuna program moja hapa ya pesa ambayo inakuja hapa inaitwa Smei.
mm,
Hapo ukiwekeza unakuwa unapata pesa. Wanawekeza mwanzo unaanza na 10,000.
mm, mm,
Yaani ilikuwa 10,000, 30,000 na 80,000 ndio unaingia 500,000, 1,000,000.
mm, mm,
Akanielewesha kuhusu Smei. Akaniambia hivi gisi unataka Marekani sijui nini, unaweza ukata pesa yako shopping unafanya humo humo.
mm,
Mimi nilikuwa nakataa. Maana mimi mama mtandaoni ni vitu ambavyo mimi waga sikubali.
ah,
Ya, kwao alinirubuni sana sababu ilikuwa kama hivi hivi, yaani yule manager wako akikuingiza kwenye link yake anapata pesa.
mm, mm,
Kwa hiyo nikaweka kwanza 30,000, baadaye nikaweka 80,000. Ya pili sasa nikaweka 500,000 ya kujuaga.
mm,
Kwa hiyo nikalimbikiza. Sasa ile Smei mimi yani mimi ile Smei nilikujuaga kama fara sababu niliingiaga ilikuwa Dimanche, ilikuwa Sunday na siku ya tatu ikaisha.
mm, eh, iko
Kwa hiyo mimi hela yangu iliendaga hivyo, yani sikukulaga, nikakuwa naona tu manamba tu, manamba nasoma soma.
eh,
Kwa hiyo ikafikia hivi vya LSSC huko.
mm,
Ya LSSC ikafika, nikabisikiaga. Ila kuna dada fulani ambaye sasa ni rafiki yangu sana, ni mtu ambaye ananisaidiaga.
mm, mm, mm,
Ya, akaniambiaga vile vya LSS.
mm,
Ya, nilikuwa namwambia kuhusu Smei, nikamwambia unajua mimi niliwahi kujua kambini, kwa hiyo hivi hivi siwezi nikaingia.
eh, siwezi.
Akasema hapana, wewe ingia ingia. Mwisho wa siku yeye akanitumia link ya akatuma na pesa, akatuma kwa jamaa fulani hivi ambaye alikuwa anaungana kule.
Mm. Oh, ina maana yeye alikuwekea pesa zake.
Ya, akanikia pesa zake, ya nikaingia.
Mm,
Baada ya miezi 2 nikarudisha ile pesa. Sasa ule jamaa ule Francois akakuwa ananisumbua.
mm.
Yaani message ilikuwa kila siku. Sasa mimi kazi yangu ilikuwa kujibu tu message, maana mimi sikuongezaga hela, sikuongezaga pesa.
Eh, eh,
Sasa nilikuwa napata tu ile dala 30 kila siku.
mm,
Ya, kwa hiyo nikakuwa najibu tu message. Kila siku najibu najibu na pesa iko inaingia.
mm. Okay,
Ya, kwa hiyo mimi nifaidikaga.
okay,
Nifaidikaga kama 2600 hivi.
okay, mpaka ikafungwa hiyo.
Ya, mpaka ikafungwa nifaidikaga hiyo hela.
Kwa hiyo ulirudisha ile pesa ule mdada, alafu na ukafaidika 2,000.
Sasa alafu nikafaidika ile pesa 2600.
Okay.
Ndio pesa ambayo nifaidikaga.
Kwa hiyo wewe ulikuwa najua kabisa ile LSSC ni scam.
So ya nilikuwa najua ila ule jamaa kulikuwa kuna kia kidogo ya anikule sababu kuna message moja ambayo alitumaga hivi ya, akatuma akaniongezea point, maana nilikuwa ku pointi 70, akaniongezea pointi kama 130 hivi.
Mm. Eh, eh. Okay.
Akaniambia ukitia kwanza, nianza bila kutia, ukitia 100 unapata 300. Bakakuwa anatia mimi kupima kutia ile pesa ile sisi, akaniambia eti hii offer ishapita.
Mm,
Baadaye akaniambia kuna offer nyingine hapa, ukitia 5,000 unakuwa unapata kama 800 kwa siku.
mm, mm. Mapa.
Mimi nikaanza piga hesabu, huyu jamaa vipi?
Eh.
Nataka kuingia, roho nyingine nakataa, nasema hapana. Hata na sasa acha kwa na nawe naangalia kwanza hii pesa hii ambayo iko mwele sisi ikienea 5,000 na naingia.
Mm.
Kwa hiyo ile ambayo ile expire mule ilikuwa ni 300 na ambayo sikutoa 340 ndio ilienda kule under review kule, sababu nilikuwa nishapenda nitoe ile pesa na ya kupima kuitoa ikakuwa kule kwa under review.
Ambao kuitoa. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile pesa ikutokaga.
Ah, mpaka okay.
Ya.
Kwa hiyo kitu gani ambacho mpaka sasa wanasema kwamba watu wa verify wafanye verification akaunti zao? Wewe unaishi unaweza ukafanya verification Kwenye akaunti yako ama unasema no?
Ah, mimi mwenyewe siwezi fanya huo ujinga.
Siwezi nikafanya.
Oh, Francois si ni hao baskama. Yani baskama kwa maana ukifanya yani uki verification ya ile akaunti yako ile anakula pesa.
Verification.
Sababu nishasikia kwamba wanasema kwamba mwanzo tena maakaunti ya benki. Maana mimi si vingine niko nasoma tu message zake simjibi tena. Yanasoma message inaacha. Ila
Sasa wewe unahisi ukiweka akaunti yako ya benki ndo anapata njia ya kupiga pesa za benki sasa.
ya siwezi fanya ujinga sababu mimi jamaa mimi namjua. Namjua sababu nishakuliwa. Kwa nashukuru Mungu sababu na mimi nilimkula, alimkula kambini na mimi hapa nilimkula kwa 2600.
Ulimkula.
Ila
Kwa hiyo unajua yeye ndo alikula kabisa.
si ni huyu jamaa. Ni huyu jamaa. Mimi anirudisha pesa yangu ni ni huyu huyu.
Kwa hiyo unajua tu kama ni France.
Ni yeye ya. Unajua watu hao watu wanakuwa ni watu kama wa Filipino. Maana ile SMEI ilikuja jamaa kanieleweshaga hawa ni wadoktore wanakuja Filipino, wengine Ufaransa nini ya mingi mingi sana. Ya sababu na kaka yangu mtoto mjomba wangu aliwahi kuniandikia message. Niko nayo msimu wangu akaniandikia message akaniulizia nasikia maana kule wanaita aje hapo. Wana sawa niandikia hapo jambo kabisa. Vipi umeshasikia juu ya hii kampani ya SCSC? Naona watu wengi kambini wanajiunga nayo na wanasema ipo Marekani. Mimi nikamwandika nikamwambia imekula watu pesa huko Marekani. Yaani usijaribu hiyo. Unaona? Akasema asante sana. Kwa hiyo kaka mimi nilikuwa kama ni SCSC.
Kwa hiyo walibadilisha kidogo tu.
Ya, kwa hiyo ni mabadilisha tu kidogo. Unaona?
Oh,
Ya, kwa hiyo huku ilipiga watu na kambini walipigwa.
wanataka waende kambini nako. Wow.
Walipigwa maana ichukua muda. Kwa hiyo hizi company zinakuwa zipo na yani waga wanazuga tu baada ya miaka kadhaa tena narudi. Alafu na
Lakini ilikusaidia kidogo.
ilinisaidia.
Okay.
Ilinisaidia huu magasigasi huu matori dala. Yani nilikula sana.
Ulikuwa sana.
Maana ilikuwa fanya kila Friday
Unatoa.
na natoa ile 120 nasubiria mpaka siku ya pili na inaingia kwenye benki.
Unaipata pesa yako.
Ila mimi nilikuwa wasiwasi sasa hii pesa kisi waingia kwenye benki na huyu jamaa hii makrake nini sini yake naweza kaingia na anajua benki zetu
Hapana, kwake ni mambo ya kiserikali.
mambo ya kiserikali ya.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Kraken ni mambo ya kiserikali. Lakini uliingia mwezi gani?
Mimi niliingia kama mwezi wa pili ya mwaka huu.
Mwaka huu? Okay, nilihisi uliingia mwaka jana. Mwaka jana ulitakiwa uclaim tax zako au ukiclaim tax, I mean mwaka kesho. Claim tax, jaribu kuripoti pia pesa ambazo ulizipata kwenye LLSS kwa sababu zilikuwa napitia kwenye Kraken au Coinbase, sababu kule kuna information zako za social security, kila kitu ziko kule.
Ya
Kwa hiyo serikali kama wakuripotia wanadili na wewe siku moja. So wakidili na wewe siku moja, unaweza ukarudisha mapesa ambazo wakuweka hata kwenye LLSS.
mi naweza sasa unaona serikali hapa ya kwa upande wangu mimi mwenyewe serikali hapa naiogopaga sana sababu kuna tax ambayo nilisha kufanya ni kufika hapa Marekani ya nikapiga tax ila sijui ilikuwaje ya wakatumia barua kuhusu ile matax yangu wakaniambia hii pesa inabidi irudishe.
Inatokeaga kama uliingiza income nyingi na uko single, yawezekana
Asi, yani kwa mafikiri yangu nilivyofikiriaga labda viliendaga tofauti, lakini ya niwekaga mtoto
ulichukua mtoto, sasa yawezekana walibanika ule mtoto sio wa kwako labda.
ya sasa hii tax ya huu mwaka ile pesa yao akachukua yote. Yani nifurahi sana sababu wachukua pesa yao ya nimewalipa.
Si umelipa. Yeah, vizuri sana.
Ya ila ma business iko mingi sana hapa. Nishasikia tena kuna zingine business.
Utaingia.
Ah, mimi sifanya ujinga hivi vitu kama hivyo. Ah, maana aliyeniingizaga mimi alikuliwa pesa. Alikuliwa pesa na naweza kusema tu kwenye hizi business wale watu ambao walikuliwa pesa hawaongei sababu ziko kwenye rohoni mwao, wanaumia sana. Ila wale ambao walikuliwa hela ndogo ndogo ya ndo wale ambao ya ndo wale ambao wanaongea, sababu imagine unaweza ukakuliwa eti ukuliwe 25 afu utoke wanasema nilikuliwa bro, pesa za Marekani hizi pesa zinamaga sana.
Okay. Wanaweza wakaongea. Okay. Utoko ongee.
Yaani kuna watu wanakuliwa pesa afu yani wanakaa kimya, wako wanasikiliza tu. Wakuumwa washaumwa, wa mapresha wako na mapresha. Wenye hawaendi kukazi sasa hivi hawaendi sababu vichwa vinaumiza sana.
Uliumia.